Hapa na wenzetu wengine ambao pia wanajipanga, wale walikataa broad based government, tunakuja kushikana pamoja kuhakikisha kwamba Ruto anaenda nyumbani 2027. Na msidanganywe na mtu kwamba kuondoa president kwa kiti ni ngumu. Kuondoa president kwa kiti ni rahisi sana. Kama Ruto mwenyewe aliweza kuwa president, kumuondoa sasa kwa dakika moja tu. Na sisi tunaamini, wameshinda wakituuliza ajenda yetu ni nini. Tunaamini kwamba Ruto akienda nyumbani 80% of our problems zitakuwa zimekwisha. Hapa magharibi wameuza factory zote zimekwisha, hakuna hata moja za kuajiri watoto wetu. Ruto amesema anatuletea Ebola kutoka DRC. Mko na hiyo habari? Wazungu wenyewe wa Amerika wamesema Mwamerika akishika Ebola hawezi kanyaka Amerika, na Amerika wako advanced. Uganda wamefunga mpaka na DRC, lakini Ruto anafungua mpaka, analeta Laikipia mpaka kwa wanajeshi. Huyu mtu anatupenda ama hatupendi? Jamaa aliondoa NHIF akaleta SHA, SHE, SHISHO. Inafanya kazi haifanyi kazi? Wamama wako na Linda Mama, watoto wako na Edu Afya. Sisi tumekataa. Walidanganya wakasema hii serikali itakuwa ya bodaboda, itakuwa ya mama mboga, lakini wameongeza ushuru, hata mama mboga mwenyewe hana pesa, boda boda hana pesa. Ile mipango watakia kupangia vijana wetu sasa, wameanza wametoa pesa kila constituency, wamepeana milioni 100. Hawa kora wetu hawa wataanza kutembea wakifanya maharambee, hiyo pesa wakileta mkule. Tumeelewana? Maana ni pesa yetu, msikatae kukula, lakini mahali ya kura mjue mahali mnaweka kura. Tumeelewana watu wetu? Jambo la mwisho, maana sisi tuko na safari mrefu, ningependa kuagizia Luanda, na nyinyi Luanda mnajua tukitoka Nyanza, mahali ya kwanza ya Mluhya kusimama ni hapa Luanda. Lazima muonyeshe mfano mzuri, ama namna gani? Hakikisho langu kwenu ni kama sisi hatutagawanyika. Kutakuwa na Ruto pande hii na upinzani mmoja mmoja pande hii, tutakubaliana, hatuwezi kupigana. Tumeelewana? Ile timu naona timu kama Arsenal ama Manchester United ama PSG, kila mtu ako namba yake kwa kucheza. Tuko na captain, but every player is important. Ama namna gani watoto? Na nyinyi sisi Waluhya tuko tayari? Waluhya tuko tayari? Ama nyinyi mko tayari? Muko tayari? Muko tayari? Wacha nione Waluhya ambao wako tayari kwa hii kitu kubwa. Wacha nione, wacha nione. Wakati wa kupanga umekwisha. Sisi tunaenda kwenye meza kwenda kupanga masuala ya kitaifa. Watu wangu, tuko pamoja. Sasa komando akikuwa mbele iko shida kweli?